Tunaona, Mheshimiwa Rais, taratibu baluni letu linaanza kuexpand, yani kutanuka, na tukitoa hii source of heat, flask yetu inapoa, na ikipoa baluni letu taratibu litaanza kucontract, yani kusinyaa. Kwa experiment yetu hii tumejua kwamba flux expansion ya gas inaweza kuexpand na kucontract. Asante.
Maana si vitabu vyenyewe vimeandikwa Kizungu, au sio? Eh, pole pole. Lazima tuwe tuna idadi sahihi ya walimu, lazima tuwe tuna walimu ambao wana profession maalum. Tatizo letu kubwa sasa hivi ni walimu wa sayansi, wako wachache, na kwa maana hiyo hatuwezi kutoa mafunzo yanayotakiwa kutokana na idadi finyu ya walimu. Tumekubaliana kwamba kipaumbele kiwe katika ajira, lakini tujikite katika kuajiri zaidi walimu wa sayansi na wa hisabati. Mkandarasi ambaye ametajwa hapa, nataka nikwambieni ndugu zangu, Esteem ukiingia humu ndani unaona tofauti yao na wakandarasi wengine kwenye kiwango. Hawa jamaa wazuri na spidi yao ya kazi ilikuwa nzuri. Nichukue fursa hii kipekee niwapongeze na niwashukuru kwa kazi nzuri walioifanya, na bila shaka kwa kazi hii hatutosita kukupeni mingine. Hivi sasa kwa kweli matokeo yetu bado haijaridhisha. Tunataka tupate matokeo mazuri. Ndio njia pekee ya kujenga taifa ambalo lina maendeleo ni elimu. Lazima kipaumbele kiwe kwenye elimu. Kwa hivyo ndugu zangu, nimesimama hapa kuwaeleza furaha yangu leo kwamba tunapofanya uzinduzi wa maskuli haya, na leo mimi kwangu hii ni skuli ya tatu baada ya kufungua mbili kule Pemba. Nafarijika sana kuona kwamba tuko katika mstari ambao tukiendeleza spidi hizi, na uhakika upo wa kuendeleza spidi hizi mpaka kufika mwaka 2025, tutazungumza lugha tofauti kabisa kuhusu elimu.